Na baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Makueni wamekashifu ubomozi wa nyumba kwenye ardhi yenye mzozo ya kampuni ya saruji ya East African Portland, wakisema ni ukiukaji wa haki za binadamu. Wakiongozwa na seneta wa kaunti hiyo Daniel Maanzo, viongozi hao walikosoa serikali ya kitaifa kwa kuruhusu uharibifu wa mali. Mengi kuhusiana na haya ni katika mseto wa taarifa zetu za magatuzi.
Huku ubomozi wa nyumba kwenye ardhi ya ekari 4,000 inayomilikiwa na kampuni ya saruji ya East African Portland ukisitishwa, baadhi ya viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Makueni wanataka walioathiriwa na ubomozi huo kufidiwa.
Hakuna jambo lolote linaweza endelea ya mashamba bila National Land Commission kujua. Kama title deed iko na shamba imekatwakatwa, ukipewa ile cheti ya kwanza, ukipewa hiyo cheti ya kwanza inamaanisha unangoja title. Na hivyo basi wengi wamenunua pale hawana habari.
Wakati huo huo, maafisa wa polisi waliostaafu wamesema mawasiliano duni baina ya maafisa wenye vyeo na walio chini yao ndio kina hasa cha visa vya kujitia kitanzi katika idara hiyo.
Wako kwa kazi sasa, yani wakubwa wale wako kazini, kama wanaona kuwa wanahitaji usaidizi wetu kuzungumzia askari vile wako, wanaweza kutuita.
Katika kaunti ya Embu, wakazi wa Kiambere Mbeere Kusini wameitaka serikali kuharakisha kupelekwa kwa naibu kamishna wa kaunti katika tarafa mpya ya Kiambere ili kuimarisha usalama, kutatua masuala ya mizozo ya ardhi na kudhibiti matumizi ya mihadarati ambapo inasemekana inawaathiri wakazi.
Tuko tayari kufanya kazi na kila mtu ndio tuweze kuimarisha usalama katika hii area yetu.
Ũgĩtũmba ithuĩ tũrũgamĩte haha rũĩ-inĩ.
Katika kaunti ya Laikipia, baraza la wazee wa jamii ya Wagikuyu kutoka mjini Nanyuki limeandaa kikao maalum cha kitamaduni ili kukata mti wa magumo ambao umeanguka kwenye mto wa Nanyuki kwa zaidi ya miaka 4 kwa sasa. Kwingineko, naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula ameiomba serikali ya kitaifa kuongeza misaada ya kifedha kwa taasisi zinazokabiliana na matumizi ya pombe na mihadarati kuziwezesha kufanikisha shughuli zake. Hatimaye, aliyekuwa utingo wa matatu moja mjini Kisii anatafuta msaada kwa wahisani ili kupata shilingi 250,000 kwa ajili ya matibabu. Joel Mokua Nyandieka mwenye umri wa miaka 50 kutoka kijiji cha Keore amesema alijeruhiwa katika ajali ya barabarani mnamo mwaka 1996. Baba huyo wa watoto wanne amesema vipimo kwenye jeraha vilibainisha hakuwa katika hatari ya kupoteza maisha.
Ndio ilikuwa juu kwa sababu visit moja nilikuwa naenda huko na shilingi 7,000. Kaniandikia niende huko mara 9. Nikaenda mara 7, pesa ikaisha.
Mchango unatumwa kupitia nambari ya M-Pesa 0114064122. Purity Musyoka, Darubini Wikendi.